Utakuwa ufuatilii mpira au hujui mpira. Mechi na Namungo, huyu kauliza hilo swali sasa hivi. Tulikucheza na Namungo, Chama hakuwepo.
Pengo la Chama leo, pengo la Chama leo.
Mechi na Yanga Chama alikuwepo. Tulipata matokeo. Kwa hiyo unatakiwa kuuliza maswali kidogo yanayoendana, usiulize maswali ili mradi umeuliza tu. Jitahidi kuuliza.
Hujaliona pengo la Chama leo MZARAMO?
Simba ni kubwa. Simba hakuna mchezaji aliyokuwa mkubwa kama leo. Ukikaa Chama, haya, hebu niambie leo wewe kama ile namba ya Kibu angecheza Chama, wewe yupi angekufurahisha? Hujamuona Kibu Dennis anateleza kama kambale? Hujamuona alivyokuwa anawatoka watu kama watoto tu anapita yeye? Hukumuona? Sasa nafasi ile ulitaka acheze Chama? Kibu aliyoyafanya leo ulitaka acheze Chama?
Chama hana nafasi tena Simba.
Kila mchezaji wa Simba anatakiwa ajitume vizuri na aweze kuifanyia Simba makubwa. Mchezaji tutamuimba pindi anapoifanyia timu makubwa. Mchezaji akiwa mnazuba, umeona Willy Somba Onana, watu walimkataa, lakini walivyomuona anaanza kuimprove, kila mtu anampenda. Umeona? Kwa hiyo mashabiki sisi, mchezaji unayotufanyia vizuri ndio sisi tutakupenda, na hata viongozi hivyo hivyo. Mchezaji anayefanya vizuri ndio tutadili naye, lakini kama hafanyi vizuri basi anatakiwa kuonyeshwa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo kila mchezaji Simba ni muhimu, anatakiwa apigane na uwezo wake. Ndio maana unaona leo kocha Benchika tunakwenda kwenye dirisha dogo, kila mchezaji anampa nafasi. Nenda kacheze, je, utanifaa au ndio upo tu kuongeza wingi wa wachezaji? Kwa hiyo huo ndo mpira, na ukiwa na kocha makini hayo mambo anakuwa anajua. Siwezi kumwacha mchezaji wakati sikumjua kiwango chake. Kwa hiyo kocha ni mpya, lazima ajue kila uwezo wa wachezaji ili mradi afanye mambo makubwa.
Tetesi za Moses Phiri kuvunja mkataba na Simba, wewe umezipokeaje?
Mimi sijazisikia. Ina maana kila hicho unachokisema ni wewe. Mimi sijaona kwenye peji ya Simba na wala sikumsikia kiongozi kasema. Kwa hiyo mchezaji akitaka kuvunja mkataba ni anaruhusiwa. Mimi sidhani kama kuna mchezaji akitaka kuvunja mkataba unakataza. Kwani Mayele si aliondoka? Mbona hujauliza watu kwamba Mayele anavunjaje mkataba? Au uliamini kwamba wamechoka na Mayele? Mchezaji akipata timu nyingine anavunja mkataba, si mnapata hela? Mnaenda mnatafuta watu wengine. Alikuwepo Emmanuel Okwi. Alivunja mkataba na akaenda timu nyingine. Tulifurahi, lakini wako wachezaji wengi walifanya na wakauzwa. Si umemuona nani? Alikuwa Lali Bwalia, left footer. Alikuwa anafanya mambo makubwa kabisa, lakini alivyonaniwa akauzwa. Huyo huyo Chama aliuzwa pia. Miquissone wakati ana ubora wake aliuzwa pia. Mpira ni biashara. Kwa hiyo sio kwamba mchezaji akipata timu kuvunja mkataba wewe hutaki. Mnaelewana, mnakaa mezani, akileta ofa nzuri basi anavunja hivi. Leo hata Fabrice Luamba Ngoma huyu hapa tunayomwita mtu wa ghorofa, akitaka kwenda sehemu anataka kuvunja mkataba, akileta hela nzuri basi mnavunja mkataba. Kwa hiyo hamna yoyote ambayo anayotaka kuvunja mkataba mkasema haiwezekani. Sio kwa Simba. Mpira ni biashara, na Simba mchezaji wowote akiwa anataka kuvunja mkataba, mzigo upo wa kutosha, basi tunampa fursa alafu tunasajili wengine.
MZARAMO.